Sana together with the pastor kwa kuniruhusu niwe mahali hapa pia nihudumu chini yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshukuru sana sana sana, si kawaida, lakini ninaona Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mchungaji Domo, nakaa pale Nakuru, na hapa ndipo nimekuwa nikishiriki mpaka tuandae kila jambo. Amen. Niko mahali salama nikiwa chini ya Reverend, kwa sababu namjua miaka si moja si mbili, tunamjua miaka mingi sana. Kwa hivyo najua ya kwamba tukiwa pamoja na ninyi, kazi ya Mungu inaweza kusimama kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo niko na jamii, hakutuweza kukuja na wao, but hivi karibuni watatembea mahali hapa. Amen. So I'm blessed to be here. Tangu nikuje, neema imenibeba ya hii kanisa la Amazing Grace, na hakika ni Mungu aliandaa hii madhabahu hiyo mahali hapa. Praise the name of the living God. Kwa sababu ulikuwa ni wakati wa Mungu na akainua kanisa kama hii. Tunalishukuru sana jina la Bwana. Amen. Ninataka nione kulikuwa na interpreter mama mmoja. Simama mama, umefanya kazi nzuri. Interpreter huyo ako hapa, huyo mwingine ako nyuma. Simama mama. Ulijaribu sana, ulijaribu. Situpigie mama yetu makofi sana. Wonderful. Asalimiwe na wamama watatu wakiwa congratulations. She did a good job. Asante. Pia mama mwingine hapa alimsaidia. Simama tu tukupigia makofi. Simama tu mama. Simama tu. Tupigie mama yetu makofi. Na asalimiwe na wamama watatu. Nasema hivyo kwa sababu mimi kazi yangu ilianza kuwa interpreter. Na ni ngumu hii kazi, si kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. God bless you ma'am. Neema iwe juu yako ya interpreter. Haleluya. Mimi nilifanya hivyo nikiwa pale Maigurika zamani. Nilikuwa nina interpret mwinjilisti. Na ujua wainjilisti si wa kucheza chezewa. Nakumbuka nilikosea tu kidogo. Aliniangalia hivi mbele ya washirika, nilisikia kofi. Alinigonga kofi. Usicheze na mwinjilisti. So nimesema hivi, asanteni mama kwa kazi nzuri ya interpreter. Mbarikiwe sana sana katika jina la Bwana Yesu. Na kwa sababu ya masaa, ujumbe wangu nitaufupisha kidogo, lakini kila mtu atashika ujumbe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitafundisha kuhusiana na spiritual mistake inayoweza kutuzuilia tufike mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tumakosa makosa, si dhambi. Dhambi tunatubu kila wakati, asubuhi, saa 7, jioni, lakini kuna mistake, makosa. Ambia mwenzako mistake. Tukikosa hii, tukiwa na hii makosa makosa, tunaweza kosa kufika mbinguni. And our destination kama watu wa Mungu ni siku moja tufike wapi? Mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo nitaongea kosa moja ambalo tumejizoea sana, na hili kosa tusiporekebisha tunaweza kufungiliwa kwenye milango ya mbinguni. Uambiwe haukufanya dhambi, lakini ulikosea, na hakuna jambo limejaa usugu kama hiyo. Uambiwe haukunywa pombe, ndio; haukufanya dhambi, ndio, lakini hii mistake umefanya ndio itafanya uzuiliwe kufika mbinguni. Na ni mistake rahisi rahisi, na labda mwingine aliifanya asubuhi, labda mwingine alifanya jana Saturday. Haleluya. Nataka kuongea kuhusiana na mistake ya kukosana na watu.
Amen.
Na hiyo haiko mbali, is a mistake within us.
Message ya kukosana na watu ni rahisi tu, lakini kwa Mungu ni jambo kubwa sana, litafanya watu wengi wakose kufika mbinguni. Hebrews chapter 12 verse 14. Haleluya. Na vile mmenyamaza, mmeguswa, lakini Mungu amenituma ndio turekebishe kutoka leo, tusikosane kosane na watu, wanadamu, wananchi, tusikosane na watu. Biblia inasema hivi, Hebrews 12:14. Wengine mmefika pale, mimi ndio nakimbia pale. Hebrews 12 mstari wake ni 14. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Wacha tu nisome na Kizungu, kwa sababu siku hizi kuna watu hawaelewi Kiswahili, wanaelewa Kizungu. Munishike vizuri. Biblia inasema hivi, follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Kizungu kimeweka uzito zaidi. Biblia imesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mahali unakaa umekosana na watu wangapi? Kutoka leo kabisa. Kwa kasi umekosana na watu wangapi? Unasemaga sasa huyu siwezi nikamsalimia. Huyo niliamua sitamsalimia. Wewe urekebisha kutoka leo. Biblia hii imeweka uzito na Kizungu, inasema ya kwamba without this no man shall see the Lord. Kwa hivyo Biblia inatuambia, especially sisi tumeokoka, tutafute kwa bidii kuwa na amani, na si kusema hatutakosewa, si kusema hatutakwasana hata kanisani. Makwazo hayana budi kukuja, lakini ole wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali tuna, especially mahali kuna more than one, expect makorofano, magombano na mambo kama yale. Lakini baada yako utaliaki namna gani ndio siku moja umuone Bwana? Kwa grupu, si mnadao grupu watu more than one, hapo ni area ya offended. You can't be offended. Eneo ya chakula, especially mahali kuna dish. Najua chakula inaitwa dish na lugha ya kijijini. Eneo ya chakula, najua chakula, eneo ya chakula kuna vilaji tofauti, kuna nyama hatuonagi kawaida kawaida, kuna vitu hatujazoea nyumbani. Eneo ya chakula, Mkristo anabidi abehave namna gani wakati ameelekezwa, wakati amepaswa, inabidi afanye nini? Kuna mahali tulienda na pasta, tulikula chakula ilikuwa imepikwa ikapikika, eneo ndekoreirwo irugagwo cikarugĩka, ilikuwa mzuri. Ile tuliwekewa, pasta alikula mbele ya watu wote, na si makosa kwa sababu ilikuwa ni masaa ya lunch. Alikula haraka haraka, akanifinya, akaniambia, "Pasta, niruhusu niende nikachukue chakula nyingine." Nikamwambia hapana, si kama hapa. Nilimwambia asiende. Yenyewe hakufurahi, lakini angeelekezewa kidole na washirika akamuona njia tofauti tofauti na angekwazika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo ya chakula mnaona namna gani? Lakini nyinyi ni watu wazuri wa mbinguni. Lakini Biblia imetuambia tutafute Na watu wote. Wengine watakuwekelea mambo, wakuita maneno tofauti hapa duniani. Utareact namna gani kama Mkristo? Ukiambiwa for example hauna akili zote, utareact namna gani kama Mkristo? Mtu akiambiwa namna hivyo inabidi asipigane na mtu wa Biblia, awe na amani. Si wewe unajua bado uko na zote sana. Ya nini vita? Si wachana na huyo mtu, wachana naye kabisa. Ataongea alafu atafanya nini? Ataachana na wewe. Kwa hivyo Biblia imetuambia tumesema kama mtu ndio tutafanya tusifike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni arogocwo. Unaona pia sisa zako mmekosana wakati. Unasemaga sisa wetu ni mzuri lakini msalimiana miaki. Huyo ndiye kikwazo cha wewe kufika mbinguni. Ndio labda alikuingilia, lakini Biblia inakuambia ufanye namna gani baada ya hayo? Inakuambia utafute amani. Kuna mtu amekunyang'anya pesa. Ulireact namna gani kama mtu wa kwenda kufika mbinguni siku moja? Inabidi ukinyang'anywa pesa usifanye mtu huyo adui ndio ufike mbinguni. Ndio linaumizaga sana pia ameninyang'anya. Lakini Biblia imeweka boundaries, upende huyo mtu unconditional ndio ufike mbinguni. Na kunyang'anywa utanyang'anywa mtu wa Mungu. Leo mtu yako. Ona thaa ici nĩ kũrĩ sacco ciũkĩte. Okay, kuna zingine mzuri, lakini kuna zingine ziko na lengo la kupita na vitu vya watu. So ukinyang'anywa utafanya nini? Kwa sababu lazima itaenda. Kama uko na duka mtu unamjua atakapokukopa sana utafanya nini? Utamfanya adui? Nilienda kwa kinyozi siku moja kunyolewa. Pale kwetu Kiratina. Nilikuwa nanyolewa na dada siku zile. Siku hizi nimebadilisha. Nilipoingia nikaangalia kiti ile inazungukaga. Kuangalia nikaona no debt. Nikamenya nikajua hapa ni kubaya. Dada huyu ameonyeshwa mambo na wananchi. Kuangalia pande nyingine nikaona ameandika na Kiswahili, hakuna kukopesha. Nikajua huyu amepaswa na wananchi wa Kiratina. Kupinduka tena kuangalia juu, nikaona amerudia na Kisuku, no debt, akapindolea. Nikaona huyu mama kuna watu wamebeba. Nikamuuliza, please niambie, kwa nini kusukuma uandike hivi? Akaniambia vile nimeonyeshwa na watu wa kanisa. Nimeonyeshwa moto. Nikamuuliza sasa ulifanya namna gani? Akarudi kwa ile kakabati, akachomoa kitabu exercise. Akaniambia sasa huyu ni wa kwaya. Akanionyesha, akaniambia huyu na yeye, akaniambia nikaona mtu amekwazwa na wananchi. Nikamuuliza tu kijokes kidogo, sasa unakopesaka siku hizi? Akaniambia niliasa. Ũrĩa nyonetio nĩ andũ ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati utakopesha na ukose kulipa utareact namna gani? Biblia inakwambia utafute amani na huyo mtu. Okay, yenyewe ni ngumu. Ũngĩthima kamũndũ nĩ haritũ mũno. No rĩu wethima na matu-inĩ rĩ, nĩ atĩa wega? Ndio nĩ wega gwĩthimaga, unaweka uzito pande hii na pande hii. Wethe thayũ na tafute watu. Tondũ gũtarĩ gwetha thayũ na andũ tutigakinya matu-inĩ. Ũguo twerwo nĩ Biblia. Na Yesu alipoelewa haya, aliketisha wanafunzi wake akawaambia hivi. Biblia Inasema hivi, Matthew chapter 8. Huyu ni Yesu. Ataraga arutwo. Alipoona mtu wa kufika mbinguni, aliketisha mitume akawaambia hii maneno. Matthew chapter 11. Akimbia kabisa ndio tubarikiwe kwa pamoja. Matthew chapter 8, nani amefika pale? Verse 15. Biblia inasema, nani amefika unisome? Matthew chapter 15. No, Matthew chapter 18 verse 15. Nani amefika hapo? Ni nani amefika hapo ndio anisomee? Matthew 18:15.
Acha nisome kwa lugha ya Kiswahili.
Asante mama.
Mathayo 18 mstari ni wa 15.
Amen. Na tano.
Aha. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye pekee yenu. Akikusikia, umempata nduguyo.
Basi fikisha hapo. Asante, God bless you. Yesu alipoangalia uzito ile itakuwa ya kufika mbinguni, aliadvise apostles, akawaambia, ndugu yako akikukosea, enda umuonye, akikusikia umempata ndugu yako. Na mimi nimetuma hapa na Bwana nikwambie, mtu yeyote akikukosea, enda ukute msofu, usiweke mtu watatu. Biblia imesema sana, akikukosea umkute wewe peke yako. Today we make mistake. Ukikosea unaambia wananchi wa kanisa. Biblia haitakwambia hivi. Biblia imetuambia ukikosewa, ndiyo njia moja ya kutafuta amani ni kumkuta, kumwambia ulikosea. Akikusikia umempata ndugu. Leo tunapotezana kwa sababu tunapokosewa tunaambia watatu wanne, tunaharibu kila jambo, tunakwaruzana na njia kubwa, na hivyo sivyo Mungu alivyosema. Ndugu yako akikukosa, tafuta amani na yeye. Okay, ndiye amekukosea, lakini Biblia inasema wewe utafute amani na yeye, umkute, umwambie kwa nini ulinifanya hivi. Hapo Mungu ako. Ukienda Mungu ako na wewe, kwa sababu umefuata pattern ya Bible. Message tunafanyaga, tunaendaga watatu, Mungu hayuko hapo, kwa sababu Mungu ni wa criteria. Haleluya. Hiyo ndio uzito iliwekwa na Yesu. Na mimi nimekuja nikuambie, ukikosewa na mtu msolve issues, utafute amani na yeye, na njia ya kumkuta. Biblia hapo inasema akikusikia umempata ndugu yako, asipokusikia sasa usiende peke yako, tafuta mtu mwingine mwende na yeye, mjaribu kusolve kulingana na status tuliambiwa hapo na Bible. Swali ni je, ulipokosewa mlienda na nani? Nĩkĩo mwathũkirie biũ handũ ha gũthondeka. Ilikubidi uende peke yako ili ujaribu kusolve issues yoyote ile.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafute amani na watu wote. Ni akina nani mnashokagirwo sana? Kuna watu wa kuhiukirwo sana. Watu ambao tunasema I cannot, siwezi. Hii ni mapepo tunakuwa nayo. Mungu atusaidie tusiwe watu wa kuhiukirwo sana. Atĩ niĩ ma nĩekũmenya ndiganĩrwo maithinga. Hii language si ya mtu anataka kufika mbinguni. Hii ni language ya mtu anataka kuashwa, wengine wakienda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Yes. Wacha tuwe na mioyo ya kusolve issues through seeking peace. Unajua mtu wa kuhiukiwa anafanyaga vipi? Kama anaangalia tu masaa kanisani, anaona sasa ni saa 7 na kuota, anachukua bagi hivi, anaangalia left na right, ni kama tu highway, left na right, unamuona kwa barabara ni mtu wa kuhiukiwa. Lakini watu kama hawa wako kwa hii kanisa, wako jana tuliambiwa watu kama hawa wanakuwa Mosakini, unajulikana watu wa kuhiukiwa wanakuwa huko mahali, lakini hakukosani mmoja anakuwa tu area, anachukua kabagi hivi, anakawekaga hapa, anaondoka, anaenda kukula mandazi kwa the nearest city or the nearest shopping. So watu wale wamemuona akiondoka, wanaongea nini? Wanaongea kinyume na wewe. Ndio unasikia mtu kama huyo akifika pale anakuwa attacked kwa sababu ya communication of fellowshippers, na anapata matatizo. Na ndio ni vizuri tukiingia kwa kanisa, ni vizuri Mungu akatusaidia, tunatoka hapa katika sala ya mwisho. Mtu kama huyo analetaga shida katika maisha yako sana. Na unajua tunapoingia kwa kanisa ni kama hii mlango, tunafungua milango kama hii mlango. Unaona hii mlango? Saa hii spirit zenu zimefunguka kama hii mlango. Sasa wakati mtu amehiukiwa, anaenda kwa tauni mlango ikiwa wazi wa roho moyo. Mishale yote ya adui inamlenga. Matatizo yote na magonjwa inamgonga kwa sababu hakungojea sala ya mwisho kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu kama hawa hawako kwa kanisa, wako bado. Watu wako hiukirwa wa hai matemba. Na Musa alituonyesha siku moja hasira wakati aliogesha commandment ikawa. Roho ya Musa iko na washirika kadhaa kadhaa ya mahasira. Aka there are many others. Hawana nafasi ya kusolve issues. Eh? Ni hatari sana. Dangerous. Kuwa mtu wa kusolve issues. Ndio uone Mungu siku moja. Ephesians, nitamaliza na hii. Ephesians chapter 6 verse 15. Na usisahau our main theme leo ni kutafuta amani na watu. That is the theme. Hata wewe mshirika usitake kukosa na mchungaji. Ako na mamlaka. Tengeneza urafiki na yeye. Okay, tuko na reverend mzuri. Lakini kabla ukuje hapa, mahali ulikuwa unashiriki, mliachanaje na huyo mchungaji? Ulimrusha mikono hapa, ulimwambia unibariki mtumishi? Wengine kwa sababu wako na spirit ya anga, wanasemaga nimeondoka nimeenda, wanaongeza mlango wa mahali walikuwa, wanaanza na vita. Mundu mugi oimaga handu ahingũrĩte mĩrango. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kugongesha mlango, utapata matatizo. Niliambia mchungaji mmoja alibariki ili niende nikahubiri international.
Rĩmwe kuonaga maũndũ na muoneka wa Ngai. Na tũrĩte gĩcagi tene tunahubiri tu locally. Nikamwambia, "Man of God, bless me." Sikuelewa alikuwa mchungaji ako na silaha kwa kibeti, silaha lingine hatari. Nilipomwambia hivyo aliniambia, "Ndogo, gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ, utaenda mahali. Nimefunga maisha yako." Nikamwangalia vizuri. Twahunjĩtie nake makuci maingĩ. E mũndũ mwega wa Ngai, kũgoca kũgoca. No rĩrĩa ndamwĩrire andathime, alinionyesha fire. Na hakuwa anacheza, alikuwa amemaanisha kutoka ndani. Ngĩmwĩra no gũthiĩ mũndũ wa Ngai, mtarenda tu mtumishi. Ndeciragia no gũthaka ndĩrathaka. Tondũ ndaigua joto ya ujana. Unajua kuna the fire of youth. Tũgĩthiĩ handũ kanitha. Wiki ya kwanza, mwezi ya kwanza ikajaa mpaka watu wakakaa nje. Bila kujua mtumishi kuna maneno alikuwa amewekelea juu ya kichwa kinyume na huduma yangu. Mwezi wa pili nikaona kuota hakuna. Ngĩciria no ũrĩa mĩhang'o, hii dunia ni ya shughuli. Tukafanya ibada vizuri. Saa nyingine tena nikaona sasa kuota ingine hakuna. Wamekuwa na watu. Nikaendelea nikajitia moyo, nikajua Baba, ninajua Baba utatetea washirika wengine. Saa nyingine ya tatu kiongozi wangu nikamkosa kwa kanisa. Nikaona sasa ni quarter out of three quarter, niko na quarter. He, ahinyĩrĩrĩkĩte nikafinyika. Ngĩenda kũmenya acio angĩ merĩkũ. Nikachunguza chunguza, nikaambiwa sasa kondoo zote zimeenda. Zimeenda wapi? Nikataka kujua zimeenda wapi. Nikasikia zingine zilirudi kwa huyo mchungaji, kwa sababu wengine walikuwa wamenifuata wengi sana. Maana mimi sikuwa nimefanya dhambi, nilikuwa nimepitia mlango kwa mtumishi anibariki. Tondũ nĩamenyaga ũrĩa eka na alikira alikuwa ameniharibu. Nikamwambia tu nimekuja unibariki mtumishi, na nenda kuita kitu, huwezi enda hivi ati nibariki, ubarikiwe na nani? Nilikuwa na kabahasha, hata kama hakuwa ni kazito yenyewe, lakini nilikuwa na kabahasha kiasi, na nilikaweka mahali tu atakaona tukiongea. Gũkoragwo mwĩ mũndũ mũũgĩ maũndũ-inĩ ma kĩroho, kaweka vizuri mahali akaniambia kuja nikubariki. Akaanza kuongea maneno kama baba wa kiroho, akanibariki, akaongea maneno mazito, na akasema katika jina la Yesu nimekufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe alikuwa amenifunga, kwa sababu akimalizia alisema nimekufungua. Kila hiyo macio hapo ndipo huduma yangu ilianza, kwa sababu ya kutafuta amani. Tũũndũ tũngĩ nĩ tũiginoaga, lakini ndio tumenenda destination yako. Kwa hivyo ukikosana na mchungaji, mtu wako na authority, usikosane. Tafuta amani na yeye. Ndio mshikani, wewe nyenyekea, anene mema juu ya maisha. Praise the name of the living God. Nilikuwa nimesema Ephesians nitamaliza nayo. Na ni kweli wale mmefika pale, unaweza ukanisomea tafadhali? Mama, nisomee tu Ephesians chapter 6 verse 15. Hiyo ndio tutamaliza nayo. 6. Chapter 6.
Waefeso 6 mstari ni wa 15.
Yes. Gũtirĩ ũndũ kũhana, no nginya twethe thayũ na tũũthingate. Umewahi kuona hiyo wimbo? Tunaimba sana sana wakati tuko na furaha nyingi. Hei ya mũndũ ũmwĩre nĩ zinajua hiyo. Lakini akiangalia ni nani anafanya hivi hapa kwa kanisa. Hii ni spiritual mistake.
Lazima tutoke level ya childish kama tunataka siku moja twende na sasa, kwa sababu nimemaliza na roho nĩ akwarĩria ũrona atĩa? Is upon you now ujihoji, ujiite kamkutano. Kama hamuongeagi na baba nyumbani, tafuta tikiti yaenda home, na ukikosa kabisa utukuta tukuchakachakie uende home, katafute amani baba. Kuna mamlaka hatukuwaki nayo, especially ukiona mikosi mikosi in your life, unaangushwa na nduthi, unaweka hivi, unapata matatizo, unapoteza pesa, unapata hivi, hey, pesa zako ziko wapi? Unaulizia nyumbani hakuna. Mikosi kama hiyo si mapepo ya Nakuru, ni makelele ya mzazi wapi? Nyumbani. Ũndũ ũrĩa tũngĩgũteithia kama wachungaji nĩ gwetha tigiti ũgũrũke gĩcagi thikũ 2 mũthenge gĩthũri mata akũrathime nĩgetha mapepo ya Nakuru ikose. Maũndũ mangĩ nĩ formula, ti mahoya mũno, nĩ formula ya gwetha thayũ na arĩa mena figures ya authority. Bwana Yesu asifiwe. Na tukipata Mungu wa Mungu wake, funga kinywa chako, mwambie Bwana nisaidie katika mambo ya wote. Na akorwo kũrĩ andũ mũhĩngĩcanĩte nao, neema ya kuanguka iwe juu yako. Mũcoki Biblia ilituambia ndugu akikosea umkute umuoje, akikusikia umepata ndugu. Na tũtige gũkorwo twĩna ngoro nyũmũ kana nditũ, tondũ twenda gũgakinya matu-inĩ. Nĩtũgĩe na ngoro ĩrĩa yarĩ na Daudi. Daudi alikuwa ananyenyekea haraka, alikuwa anaona afadhali ni solve hali hii ndio nisizuiliwe. Niliwasomea Deuteronomy, lakini kwa sababu ya time, Biblia inasema ya kwamba ukichukia watu wengi utachukua magonjwa yao. Kama kuna mtu umechukia, uko katika hatari. May God help us. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, I choose to seek peace with all men. Very gentle. Simuzungumze tu na Mungu apigwe. Simufungue tu vinywa vyenu. Roho arĩ na maithori akĩrĩra ngoro ici iria ciagĩte kũiguana na andũ arĩa angĩ. Roho ĩna maithori no twage kwĩhia, no his message will lead us not to integrity. Siufungue kinywa chako mwambie Baba nisaidie. Nipe moyo wa kutoa, nipe moyo wa kunyenyekea, nipe moyo wa nyama. Kama niko na kiburi, Bwana niondolee. I'm supposed to solve issues to I. Baba, ninakusihi tu tusaidie, tusianguke kwenye mtego wa kukosana na watu. Ndio sisi ni wanadamu, but no, we choose one day to come. Hatutaki kwenye malango tuzuiliwe, tuambiwe tukikosana na wanadamu. And the better we choose to solve issues. Sijui ni akina nani hao mmekosana na watu wengi. Nataka tuamini Bwana siku ya leo, Mungu atusaidie. Inua tu mkono wako mahali ulipo. Lift up your hand in the presence of God. Umejipima vizuri, Tumeona huyu na huyu. Reke twĩtĩkanĩrie hamwe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũgwetha thayũ na tũũthingate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inueni tu mikono yenu mbele za Bwana. Mtumaini Bwana. Omba mwambie Bwana, nimekubali kusuluhu. I choose to solve issues. I choose to solve. Rudia hiyo nyuma yangu dakika moja. Sema, Bwana, nimesikia neno lako,
Bwana, nimesikia neno lako,
nimeamua kusuluhisha,
kusuluhisha.
nimeamua kutafuta amani na watu wote,
Nimeamua kutafuta amani na watu wote,
wale wote nilikuwa nimewabeba kwa moyo wangu.
Wale wote nilikuwa nimebeba kwa moyo.
Mchana wa leo tarehe 12
Mchana wa leo tarehe 12
mwezi wa 7 2026 nimeamua kuwatoa.
mwezi wa 7